Aidha, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 9 usiku, wakiwa wamejificha katika msitu uliopo kati ya eneo la Kimalamisale na Serengeti B kata ya Dutuni wilayani kipolisi Mlandizi, katika kujaribu kukwepa msako mkali uliokuwa unaendelea, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao walihusika katika tukio wakiwa na mtoto wa kike mwenye umri wa miezi 7 waliomchukua katika tukio la uvamizi la tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu akiwa hai. Pia katika eneo hilo jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari lenye namba za usajili T 331 DLZ aina ya Toyota IST iliyoibiwa katika uvamizi huo, pete ya ndoa ya Joanna mke wa Melkizedek, simu aina ya Redmi na kompyuta mpakato moja. Mtoto aliyepatikana alipelekwa hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa uchunguzi.